Tofauti. Wakati wengine wakipiga nani kama mama, sisi tulipiga kama ni demu.
Ehe.
Mlipiga
Si wengine wanapenda vya kupewa, ndio maana wengine wanaishiwa kuchezewa,
Yeah.
Eh.
wanamegwa, wanaachwa na hata mkuelewa.
Ni ujumbe ambao hadi kesho utabaki, kwa sababu hiyo ya mtoto wa kike kudanganyika sio ilitokea zamani, itatokea leo, itatokea kesho, kesho kutwa.
Ndio. Mhm. Na hata
Kwa hiyo sisi kama tunaitwa kioo cha jamii, maanake tutumie hiyo nafasi ya kioo chetu ili jamii ione mambo positive zaidi.
Mm. Mhm.
Ila ulimuua sana mwanamke mwana.
Kwenye sio nimemuua, nimemsema.
Eh.
Umemsema.
Kama mzazi, unajua kama mzazi nyumbani, mtoto wa kike akiwa anaanza kufanya fanya mambo ya ukike, mzazi huwa anamsema,
Mm.
Okay.
amwelekezi, anamsema, inamuuma kwamba utapotea, lawama nitapata mimi kwamba mzazi wako sikukugea direction nzuri.
Mm.
Kwa sisi kwa kuwa ni mabrother tulichukua ile, na ndio tulichokuwa tunafanya zamani.
Eh.
Sisi zamani tulikuwa tunauvaa uhalisia.
Mm. Mhm.
Kalipi anataka kuimba wimbo unaohusu polisi, anauvaa uhalisia, yeye ndo yule polisi.
Ndio. Mhm.
Wagosi wa Kaya walivaa uhalisia huo wa huyu anaimba kama Msambaa, huyu mwingine kama Mdigo.
Mhm.
Marehemu Mr. Ebo, rest in peace, alifanya kama Masai. Kwa hiyo unaona jinsi gani wasanii wa zama zetu au wachonga njia walikuwa very creative na walikuwa wanautafuta utofauti dhidi yake yeye na mwingine ambaye anafanya naye kitu cha aina hiyo.
Mm. Ndio. Mhm. Okay.
Miaka 30 ya Bongo Flava unajiridhisha na njia mlioitonga na kuachia vijana.
Sana sana mimi najiridhisha na kuna kauli ya Fandesele huwa anapenda kuitumia kila siku kwamba sisi tunatakakiwa tuanze kulipwa mafao ya wastaafu kama wanavyolipwa mafao watu wa serikali,
Ndio. Mm.
Watumishi.
watumishi. Sisi ni watumishi wa umma.
Kasema rais hapa. Eh.
Ni kweli.
Hii shughuli tunayofanya malipo yake hayafanani na kazi tunayofanya.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunafanya kwa sababu ya mapenzi na umma uliotuzunguka, sio kwa sababu ya pesa.
Mm. Mhm.
Na ndo kukujibu vizuri swali lako kwamba nimeridhika vipi na miaka 30 ya Bongo Flava. Nimeridhika nayo kwa sababu nikizungumzia kesi kama yangu ya umemaliza high school, alafu wewe unaamini mimi naweza kuendelea na maisha yangu bila kwenda chuo kikuu, lakini nyumbani wanaelewa hiyo?
Mhm. Mhm. Hapana.
No, nyumbani walishakutengenezea mifumo wewe kama mtoto wao, alafu wewe unaambia hapana mzee, mimi nadhani naweza kufanya moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Hawakuamini in the first place, lakini leo imepita miaka 20 na
Mhm.
Yeah.
wanaona kabisa kwamba oh, kumbe hii kitu haikuwa kitu kibaya kama tulivyofikiria. Kwa hiyo tunafurahia leo kwamba zamani hakuna mtu alikuwa ana ndoto ya kuwa msanii wa Tanzania, local artist, lakini leo kila vijana, mi huko napokaa, kila baada ya dakika 2 kengele inagongwa getini, kuna dogo underground anataka, na mimi nataka kuwa msanii, na uwezi mwambia usiwe msanii, soma.
Mm. Mm. Yeah, sure. Mm. Nataka na mimi nataka nipite humo.
Anasema bro, wewe mbona umekuwa msanii?
Soma kwanza. Eh, mbona nataka kupitisha ile ya Baby Candy? Soma naza soma kwanza Baby Candy.
Alafu mziki utaufanya. Na kweli sisi tulipata hiyo disadvantage ya tulianza kufanya mziki through talent zaidi,
Ndio. Mhm.
Okay.
lakini katikati ya hiyo mziki tuliokuwa tunafanya ndio hiyo biashara ika come around.
Oh,
Yes.
Sijui umeelewa, sisi tulivyoanza kukua na hiyo biashara.
yeah. Mm.
Kwa hiyo hatukuanza mziki in a way kwamba nita strategize biashara yangu ya huu mziki.
Ametuambia hapa rais. Kujifurahisha, kuonyesha talent.
Tulikuwa tunafanya kuonyesha talent na kumuonyesha mwenzake mimi naweza kurap, mimi naweza kuimba.
Kweli kweli. For leisure. Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara ilivyokuja hatukuwa tayari, hatukuwa na huo ufahamu wa biashara ya mziki.
Eh. Mm.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kwa hii generation itakayofuata wamenufaika, kina Diamond wamenufaika na hiyo kitu.
Sure.
Tulipokosea sisi, wao ndio waliporekebisha na wakanufaika napo.
Mhm.
Okay.
Umeongea mwanangu.
Unajua
Sema nini? Yaani nasemaje? Natamani tupate darasa liwe darasa la Wabantu na malejendali.
Muhimu sana.
Yes.
Awepo.
Yeah,
Jmo,
Awe ndo mwalimu kwa sababu
ovyo. Sawa.
Sasa ya, itakuwa vizuri.
kuna namna. Mm.
Sawa.
Jmo hapa amezungumza mpaka leo anagongewa nyumbani kwake kwa wasanii
Yeah.
Sure, sure.
kuweza waweze kusema.
Kuwasaidia.
Sasa wakati Jmo anaanza muziki, wakati kuna generation iliingia.
Sawa.
Na generation hiyo ni pamoja na hii hapa.
Nite basi mpenzi uwe wangu,
Miaka 2005 2000 na ngapi?
Mnyamwezi.
nikutambulishe kwa ndugu zangu. Afaa kama mnakaribishana hivi.
Unamleta kama ulivyompa kijiti katika muziki.
Bwana, mimi na ukubwa wangu wote naitwa J to the Momo Techniques Mo Flavor.
Eh, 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 eh.
Niko hapa kwa kujivunia kabisa, kwa mahaba ya kutosha kabisa kumuintroduce.
Mhm. Mhm. Ndio.